If you don't go to church to listen to God and you listen to people about that land, utaiuza na utatoka. Not all of them will tell the truth. Some of them will lie to you ili uiuze mapema uwaachie. Na yule aliyekushauri ndio utamwachia shamba, ukitoka ananunua. Number 2, yule anayekushauri kuhusu bwanako ndio ukifukuzwa kwa bwana kwa ndoa, pap, unasikia alioa yule dada ndiye ako naye kwa nyumba. Na yule dada alikuwa messenger to you, anakuletea habari. Kama ningekuwa wewe haungemsikiliza, ungeuliza Mungu habari ya ndoa yako. Watu wengi wamekosa mwelekeo kwa sababu yale waliosikia kwa watu. Mtendakazi yeyote ambaye anakuja kwa kanisa lolote kulelewa, yule mwenzako anayekwambia hii na hii na hii na hii, huyu ndiye anakuoa. Na utakapokasirika na kuacha huduma yako, yeye atabaki hatoki. Yule dada anayekuuliza huyu bwanako anafanya kazi gani, anakujanga saa ngapi? Dada, hey, haujui, funga mdomo. Hawa wanaume hawa. Hey, anakuambia habari ya bwanako ambao unajua kumliko. Story na story na story. Huyo ukiamua kutoka na kukasirika, ataoleka hapa hapa. Na vile alivyokuwa anakupigia simu kila mara, kila mara, ukishaenda kwenu, hebu mpigie kama atashika, hashiki, because ashakufail tayari. Lengo lake anataka hii ulicho nacho hii. Hiyo ndio lengo lake.